Milioni 439,279 na 300 kutoka kwa wanufaika wa mikopo ya asilimia 10 katika halmashauri ya jiji la Tanga. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, kama mnavyojua, miongoni mwa changamoto zilizokuwepo katika mikopo hii ya asilimia 10 ambayo inatolewa kwa wanawake, vijana na watu wenye mahitaji maalum, kulikuwa kuna changamoto ya urejeshaji mikopo hii. Tuliona mkoa wetu wa Tanga, halmashauri yetu ya jiji la Tanga ilikuwa na kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 152 229 na 900 zilikuwa hazijarejeshwa kwa watu ambao walikuwa wamepewa mikopo hii. Kwa hiyo sisi kama taasisi tulikaa tukafanya kikao na hao wataalamu ambao nimewataja, watendaji wa kata na afisa maendeleo ya jamii, na kuwakumbusha wajibu wao namna gani ya kufuatilia mikopo hii, kwa sababu wao ndio walisimamia katika kutoa mikopo hii kwa wanufaika hao. Hivi na kisi iliyobaki imebaki kama bilioni 1 milioni 712,955 ambazo bado zinaendelea kufuatiliwa na jitihada zinaendelea. Kwa hiyo kila mwezi kwa tunapata taarifa hiyo tunafuatilia kukumbushana. Na vile vile katika kuongeza jitihada hii tumewataka halmashauri ya jiji kutoa notice kwa watu ambao muda wa marejesho umeshapita.
Wananchi wa Tanga wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Walipofuatilia hotuba ya bajeti ya Waziri wa TAMISEMI, wamesikia kwamba sasa fedha zile ambazo halmashauri zilikuwa zinakusanya kwa ajili ya mikopo ya wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu, fedha hizo sasa zitaanza kutoka. Tunashukuru kwamba mkoa wetu umepata kuwekwa katika mikoa 10 ambayo itafanya majaribio, na halmashauri yetu ya Bumbuli itakuwa ni moja ya halmashauri ambayo itaanza kupitisha mikopo kupitia dirisha la benki. Aidha, halmashauri zingine zitaendelea kupata kutoa mikopo hii mara baada ya kanuni kukamilika. Sisi katika ngazi ya mkoa na halmashauri tunaendelea kuhakikisha tunatoa elimu ya uanzishaji wa biashara na aina mbalimbali za biashara ili mikopo hii itakapoanza kufanya kazi watu waweze kuwekeza katika maeneo ambayo yatakuwa na tija, lakini kuwaunganisha na masoko na kuwashirikisha katika masoko na maonyesho ya kimataifa, ikiwemo maonyesho ambayo tutafanya sisi hapa Tanga tarehe 28, maonyesho ya biashara, viwanda na utalii ambayo yanaratibiwa na wenzetu wa TCCIA.
Mheshimiwa Rais hapa ametuagiza kuimarisha mfuko wa uwezeshaji wa kiuchumi kwa wananchi, ambao pia makundi yanakuwa ya kwanza kabisa kunufaika, na tunataka tuone hatua hii inawafikia wananchi. Mipango yote inakwenda vizuri. Utekelezaji wa sera ya ushirikishwaji na wananchi kwenye miradi ya kimkakati tunaendelea nao, na sisi tunatoa wito kwa wajasiriamali wadogo, wakati na wakubwa, kila mmoja kwa ngazi yake, na mifuko hii ikiwemo ule wa halmashauri wa asilimia 10 ambao tayari umeshapewa utaratibu. Waziri wa TAMISEMI atautolea maelekezo namna nzuri ya nyie kufikia mfuko ule kwenye halmashauri zetu, na tunaamini mkurugenzi wa jiji na wakurugenzi wote, pesa yetu ipo toka mwaka jana mwezi wa 4 hamjatumia. Kwa hiyo kama ilikuwa milioni 2, sasa zidisha milioni 2 mara 4, 5, 6, kwa mabilioni hapo. Sisi tukasema sasa kopesha, wananchi wanakuja sema sina hela, ole wake. Kwa hiyo wakurugenzi, naamini zile fedha mnazo, utaratibu utakapoanza mwanzo kukopesha kwa wananchi waweze kupata faida.